Moja kati ya mambo ambayo nimekuwa nikiyasema sana sana katika siku hizi ni kwa habari ya siku za mwisho, na kwamba tunaishi mwishoni kabisa mwa siku za mwisho. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa kama wamesahau hivi kwamba hapa duniani sisi tunapita, na kwamba sisi tunamsubiri Yesu aje kulichukua kanisa. Sasa kwa dalili zote za unabii na za hali ya ulimwengu, dalili zote zinaonyesha kwamba Yesu anarudi wakati wowote. Na nilisema nitawakumbusha kila Jumapili, kwa sababu atakayebaki awe ameamua yeye mwenyewe. Na haya maneno nitakayokuwa nayasema wakati mwingi utayakumbuka, na mpaka tunaanza kujaribiwa kuanza kuwahubiri wale watakaobaki, kwamba wale watakaobaki ambao mguu mmoja uko kwa Yesu mwingine uko duniani, mujue jinsi ya kufanya, na hakuna namna. Kanisa likishanyakuliwa alafu wewe ukawa umebaki, hakuna namna yoyote unayoweza kukwepa upanga au risasi ya mpinga Kristo. Hakuna. Kwa tunawaambia kwamba ikiwezekana, kwa sababu hautapona, hauwezi kujificha mahali popote, there will be no place to hide. Hapata kuwa na mahali pa kujificha. Na unajua mkono wa serikali huwa ni mrefu. Sasa mpinga Kristo atapewa mamlaka, ataachiwa. Soma kitabu cha Wathesalonike, ataachiwa mamlaka yote ili wale wote ambao hawamwabudu yeye wala hawajapokea namba ya chapa yake ambayo ni 666, wote wote watauawa na yeye. Na tunawaona wakitokea kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kuanzia mstari wa 9 kwamba wametoka kwenye dhiki iliyokuwa wamechinjwa. Hakuna namna, na nimesema hivi mara zote kwamba hakutakuwa na jambo baya la kutisha na la maumivu makubwa kama kuachwa kwa mtu aliyeokoka. I say dunia haitatosha. Tumekuwa tukiona maigizo wanayoigiza watu ya unyakuo, hiyo ni kitu kidogo sana, kwamba Wakristo wameondoka, wamenyakuliwa kwenda mbinguni, alafu unajua waziwazi kwamba nimeachwa na kinachofuata baada ya hapa ni kwenda jehanamu, au ukatwe kichwa ufe, uwafuate walionyakuliwa. Wengi watakufa, wengi ambao hawana idadi, kwa sababu hivi ninavyoongea, Wakristo wengi kanisani, wengi walio wengi, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, yuko mlangoni anarudi. Nimewaambia mara kadhaa, wahubiri wote authentic, wahubiri wote wanaohubiri injili ya kweli, achana na hawa mitume waongo wanaowaambia leteni nywele, leteni magrasi, sijui leteni na nini. Hao nao wako kazini, wametumwa, na kila anayeenda kwao anasajiliwa kwenye ulimwengu wao. Kila unayeenda kwa mtume wa uongo, ukiingia kwake unasajiliwa kwenye ulimwengu wao. Na mtume wa uongo hahubiri kwa habari ya watu kuokoka. Mtume wa uongo hasemi Yesu atarudi. Mtume wa uongo hawaambii watu waikimbie dhambi. Hakuna mpango kama huo. Hakuna. Mtume wa uongo atakwambia tu mambo yako ya kimwili, ufanikiwe, ujenge, upewe hiki, njoo tukuombee ufutiwe madeni na nini, basi. Na ukikanyaga kwao umejisajili kwenye ulimwengu wao na unakuwa mtumwa wao.
Chochote watakachokuambia, anaweza akakwambia hata hela ulionayo benki una kiasi fulani na Mungu amesema uniletee. Watu wanakimbia mbio huku wanatetemeka kwenda kukomba hela zote benki ampelekee mtumishi wa Bwana. Uamuzi ni wako. Yesu anarudi upesi na hatujui ni siku gani, lakini yuko mlangoni. Watu wanaota ndoto za unyakuo, watu wanaona maono ya unyakuo, na Yesu anawatokea watu na kuambia fanyeni haraka kuhubiri, niko mlangoni. Anawatokea mataifa ya Kiislamu ambayo yalikuwa hayataki Yesu. Nataka niwaambie sasa hivi ndiko wokovu unakwenda kasi kuliko maeneo mengine. Wamesema hatutaki wahubiri, hatutaki Biblia, hatutaki chochote, lakini nataka niwaambie nchi ya Irani ambayo ndiyo inayoongoza kwa kupeleka wamishonari wa Kiislamu duniani, ndiyo nchi inayoongoza sasa hivi kwa kuwa na makanisa mengi katika nchi za Kiislamu, na watu wanaokoka na hamna namna. Uwe bize kwa ajili ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe bize kwa ajili ya Kristo. Vijana wangu, muwe bize kwa ajili ya Kristo. Itatisha. Itatisha. Hakuna lugha inayoweza kutosha. Kiona wenzako wameondoka, hata itokee leo tu parapanda ipigwe prrrr, alafu watu wengine hapa waondoke, wewe ubaki, itatisha. Hakuna chakula kitakachokuwa kitamu. Hakuna mvulana au msichana atakaye kuvutia.